Taarifa za huzuni kwa sasa nchini Nigeria ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rapper, singer pia comedian SoundSultan aliyefariki siku ya jana kwa maradhi ya kansa ya koo. Msanii huyu alifariki huko nchini Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu na mazishi yake kufanyika huko New Jersey, na ameacha watoto watatu na mke. Bado wasanii wa Nigeria wameendelea kuomboleza kwa kuondokewa na nguli huyo muziki kupitia kwenye handle zao. Licha ya msanii huyu kutokupenetrate nje ya Nigeria, ila sound, uandishi na utamaduni wa sanaa yake enza wei wake alijijengea heshima kubwa sana kwa nchini Nigeria na alikuwa akitoa support kwa wasanii wote. Kitu ambacho kwa sasa ni topic baada ya kifo cha nguli huyu ni video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha SoundSultan akiwa na Wizkid Eo enza wei wake wakiwa kwenye gari akimsikilizishia moja kazi ambayo walipaswa kufanya kwa pamoja, ili iwe moja ya single ambayo angejumuisha kwenye EP yake aliyotaka kuiachia hivi karibuni kabla ya umauti kumkuta. Rais Buhari kupitia msemaji wake Femi Adesina alisema kuwa kifo cha SoundSultan sio pigo tu kwenye kiwanda cha muziki bali taifa zima. Msanii huyu alikuwa ni mfano kuigwa na aliyekuwa na mafanikio yake ya kimuziki na career yake imechangia maendeleo ya muziki wa Nigeria na burudani kiujumla kutokana na upeo aliokuwa nao, ubunifu na talanta ambavyo viliwafanya wengi kuwa inspired, hasa vijana. Hii ilikuwa ni sehemu ya statement iliyoachiwa na Rais Buhari.